Magonjwa yamekuwa tatizo kubwa sana katika jamii zetu. Yamekuwa yakileta matatizo mbalimbali katika jamii zinazotuzunguka. Leo tunaenda kuangalia magonjwa mbalimbali, tukianza na ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ambapo tutaenda kuangalia chanzo, dalili, tiba na madhara ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ugonjwa wa vidonda vya tumbo hutokea iwapo kidonda cha ukubwa angalau wa nusu sentimita kitatokea kwenye sehemu yeyote ya ukuta wa tumbo au utumbo wa binadamu. Kwa kawaida tatizo hili huleta maumivu makali sana ya tumbo, ingawa si lazima kila maumivu ayapatayo mgonjwa husababishwa na vidonda vya tumbo. Kuna dhana iliyozoeleka kuwa vidonda vya tumbo huathiri zaidi mfuko wa kuhifadhi chakula, yaani tumbo, stomach. Dhana hii si kweli, kwani sehemu inayoathiriwa zaidi na tatizo hili ni sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo ijulikanayo kama duodenum. Makundi ya vidonda vya tumbo. Kuna makundi makuu yafuatayo ya ugonjwa huu. Moja, vidonda vinavyotokea kwenye mfuko wa kuhifadhi chakula, yaani tumbo, gastric ulcers. Vidonda vinavyotokea kwenye sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo, yaani duodenal ulcers. Vidonda vinavyotokea kwenye koo, esophageal ulcers. Vidonda vijulikanavyo kama Meckel's diverticulum ulcers.
Immediately she start to feel the sound. Immediately she start to turn up. Immediately she start to feel the sound.
Zifuatazo ni visababishi vya ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo. Moja, maambukizi ya bakteria aina ya Helicobacter pylori. Imeonekana kuwa zaidi ya 50% ya watu duniani wana vimelea hivi katika utumbo. Aidha, miongoni mwao karibu 80% huwa hawaoneshi dalili yoyote ya kuugua ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Aina hii ya vimelea vya bakteria husababisha karibu 60% ya vidonda vinavyotokea kwenye tumbo, gastric ulcers, na zaidi ya 90% ya duodenal ulcers. Mbili, matumizi ya muda mrefu ya dawa za kuondoa maumivu, yaani aspirin. Ukuta wa utumbo hujilinda na madhara yatokanayo na tindikali ya utumbo, gastric juice acid, kwa kuwa na utando laini, yani mucus, ambao hutolewa na vichocheo vijulikanavyo kama prostaglandins. Dawa hizi za kundi la kupunguza maumivu huharibu mfumo wa kutengeneza vichocheo hivi, yani prostaglandins, na hivyo kufanya kuta za tumbo kukosa utando na kuzilinda na maambukizi ya tindikali, hali ambayo hupelekea kutokea kwa vidonda vya tumbo. Tatu, uvutaji wa sigara. Uvutaji wa sigara sambamba na maambukizi ya bakteria aina ya Helicobacter pylori huongeza madhara ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Ifahamike tu kuwa uvutaji sigara pia pekee husababisha vidonda vya tumbo. Vyakula au viungo vya chakula vyenye uchachu. Kinyume na dhana iliyozoeleka miongoni mwa watu wengi, baadhi ya vyakula vyenye uchachu na pilipili kama vile pilipili, ndimu, limao na masala havina uhusiano na uwezekano wa kupata vidonda vya tumbo. Unywaji wa pombe. Unywaji wa pombe pekee husababisha vidonda vya tumbo. Hata hivyo, unywaji wa pombe sambamba na maambukizi ya vimelea vya Helicobacter pylori husababisha madhara ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Dalili au viashiria vya vidonda vya tumbo: maumivu makali au kiungulia maeneo ya chembe moyo, epigastric pains. Maumivu juu kidogo ya tumbo mara nyingi huendana na muda wa kula chakula. Mtu mwenye vidonda vya tumbo Vidonda kwenye tumbo, gastric ulcers, hupata maumivu makali sana kipindi anapokula au mara tu baada ya kumaliza kula, wakati aliye na vidonda kwenye sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo, yani duodenal ulcers, hupata maumivu makali anapokuwa na njaa na hupata nafuu pindi anapokula. Kuvimbiwa au tumbo kujaa gesi, kucheua na kuongezeka kwa mate yanayoshuka tumboni baada ya kucheua, kichefuchefu na kutapika, kupoteza hamu ya kula na kupungua uzito, kutapika damu, kupata haja kubwa ya rangi nyeusi au kahawia yenye harufu mbaya sana. Matibabu ya ugonjwa wa vidonda vya tumbo. Habari nzuri ni kuwa ugonjwa huu wa vidonda vya tumbo unatibika. Hata hivyo, tabia ya baadhi ya wagonjwa wengi huacha kumaliza dawa au kutumia dawa chini ya kiwango tofauti na walivyoshauriwa na madaktari, husababisha kujirudia kwa tatizo au kufanya tatizo kuwa sugu. Iwapo itagundulika uwepo wa H. pylori, tiba inayotumika ni kuchanganya dawa za antibiotic za aina tofauti kama amoxicillin, tetracycline, clarithromycin au metronidazole na dawa zenye uwezo wa kupunguza uzalishaji wa tindikali kwa wingi au kwa kitaalamu proton pump inhibitors PPI. Wakati mwingine daktari anaweza pia kuongeza dawa ya bismuth compound. Kwa ugonjwa sugu, dawa za antibiotiki za aina tatu tofauti zinaweza kutumika. Dawa hizi ni pamoja na amoxicillin, clarithromycin, metronidazole ambazo hutumika sambamba na dawa yoyote moja kutoka kundi la PPI kama vile omeprazole au pantoprazole pamoja na bismuth compound. Kwa ugonjwa wa kawaida ambaye si sugu, tiba bora inayoshauriwa ni kuchanganya dawa za antibiotic za aina mbili kama amoxicillin, metronidazole sambamba na dawa yoyote moja ya jamii ya PPI kama pantoprazole. Iwapo hakuna ushahidi wa kuwepo kwa uambukizi wa bakteria, dawa yoyote moja ya jamii ya PPI yaweza kutumika kwa muda mrefu zaidi bila kuchanganya na antibiotiki yeyote.
Inaitwa Pam Pam.